Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa Allah nafni biha a'marana. La ilaha illa Allah nadkhul biha quburana. La ilaha illa Allah nakhlu biha wahdana. La ilaha illa Allah qabla kulli shay. La ilaha illa Allah ba'da kulli shay. La ilaha illa Allah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay. Ya Rabbi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahir falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Ya Rabbi, tumekusanyika hapa sisi waja wako Wazanzibari na Watanzania kukuomba umsamehe na mrahamu kiongozi wetu, kiongozi wa kwanza kabisa wa mapinduzi, kiongozi shujaa na shupavu, marehemu Abeid Amani Karume. Mghufirie madhambi yake yote na mzidishie neema zake kabrini. Ya Rabbi, alikuwa ni kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye nimemsikia mwenyewe katika uadilifu wangu akiwapenda watu raia zake, wala hakuna ubaguzi. Nimemsikia mimi ni mzee mimi, siku za mapinduzi nakumbuka alisema ndani ya mimi niko ndani ya mkutano huo kwamba mimi najua ni Muislamu na najua kwamba hija ni wajibu, lakini sitakwenda hija mpaka nione kila Mzanzibari kakaa pahala pazuri, anakula vizuri na anavaa vizuri, hapo ndio utakwenda hija. Tizama uadilifu. Ya Rabbi, huu ni kiongozi wetu. Tumekosa dhahabu nzuri yenye thamani katika viongozi katika nchi yetu hii, lakini ya Rabbi amin, tunajua ni kiombe chako umemchukua, bila shaka utamrehemu ya Rabbi amin. Allahumma ya Rabbi, tutakuomba umtilie nuru katika kabri yake, asiwe kizani. Umtilie waliwazaji katika kabri yake, asiwe peke yake, na msahilishie mambo yake. Na siku ya Kiyama ya Rabbil Alamin, ukimfufua ukamweke katika mimbar za nuru kungojea hesabu yake, na umfunike katika kivuli, epukane na joto kali la siku ya Kiyama, na umnyweshe maji kutoka hodhi ya Mtume salama, epukane na kiu kali ya siku ya Kiyama. Ya Rabbal Alamin, aliwaunganisha Wazanzibari, akawapenda, akawasaidia, akawaongezesha na kaondoka yeye kama alivyosema Sheikh Hadi, lakini athari zake zipo, majumba mazuri makubwa visiwani mote, Unguja na Pemba, mashamba na mijini. Wanaonufaika hawa ni Wazanzibari mpaka leo. Wazanzibari wenzangu, tusimsahau kiongozi wetu Karume, na sio tu tukiwa hapa ndio tumuombe dua, lakini time zote majumbani mwetu, hata baada ya kila swala tumuombe dua, kwa sababu ndiye aliyetuweka pale pazuri na akatuepusha ndani ya makucha ya wakoloni tukawa huru katika visiwa hivi. Ya Rabbi, msamehe yeye na mwingize yeye peponi, yeye na mkewe Fatma Karume, yeye na wanawe Ali Karume na Abedi Karume na Amani Karume, yeye na jamaa zake wote, yeye na Zanzibar wote, tukakae kutane peponi, tukutane na tu pamoja na viongozi wetu. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala umghufirie yeye na wa viongozi waliokuja baadaye ambao kuwa nao shatangulia mbele ya haki, akiwemo Ali Hassan Mwinyi na Idris Abdul Wakil. Mwenyezi Mungu arehemu, rehema zako pana na waingie peponi yeye wao na Karume na wenzi wao. Ya Rabbi, tunakuomba Wasamehe viongozi wetu wote waliostaafu, wakiwepo Dr. Ali Mohamed Shein na Dr. Amani Abeid Karume na Dr. Salmini. Mwenyezi Mungu waeke pale pazuri, maisha mema, wazidi kusaidia na washirikiane na kiongozi waliopo sasa hivi. Ya Rabbi, jalie kiongozi wale kwa madarakani katika awamu ya 8 hii, Mwenyezi Mungu jalie wawe watu wema, wahifadhi kama ulivyohifadhi chaza katika, kama ulivyohifadhi lulu kwenye gamba lake la chaza. Ya Rabbi, wape weleji, waunge mkono katika waunge mkono na uimarishe uongozi wao na ung'arishe heshima zao na udumishe hekima zao na upe hekima na uweleji wa uongozi. Dr. Hussein na Dr. Samia, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri hapa na tunakokwenda, ya Rabbil alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ratiba yetu hii ya ndani imesha. Inayofuata ni ratiba.
Kishki TV, nuru ya dini yako.